Sawa, habari za usiku huu.
Njema.
Ya,
Kwema kabisa.
sawa, asante. Nafikiri tuendelee sasa. Nafikiri leo tunaweza tukawa tuna short lesson, inawezekana, it all depends, lakini jana nafikiri tuliona namna ya kufind opportunity, tukaziona opportunity kadhaa. Tuliangalia opportunity za Euro CHF, Euro CAD and stuff like that. Nadhani wote tunakumbuka. Sio kama kuna mtu ana swali kwenye lesson ya jana. Kuna mtu amepata swali? Okay, sawa. Sasa jana niligusia tu kwamba napo tafuta entry nikipata, kuna vitu ambavyo huwa natumia kama kunipa confirmation zaidi, na hiyo inanipa ujasiri zaidi wa kuingiza riski kubwa zaidi. Kwa hiyo principle yangu, labda nikitolea mfano kama tukienda hapa kwenye GBP USD, this is an example ambayo tuliiona jana. Let me take out this thing huku ili siwachanganye. Kama tunakumbuka jana tulisema unaweza ukaja hapa kwenye 4 hour zoom like this, tukadraw jana hapa kwamba you can start counting from down here, kwa sababu hapa ukizoom out completely na then ukazoom in twice na price kwamba iko hapa low, you can go to that high point in this low, kwa sababu hii ndo the lower than these ones, kwa hiyo imecut. Kwa we find the highest, the lower, then we can call this as original point. Okay, we have another O here. You can call this as original point here. You can call this as the original point here. Then we have number one. Then we have number two. Because the moment hii market ina cut this area hapa namba moja, ilitengeneza opportunity. This is 4. Kwa as usual we go to lower time frame, which is mara nyingi natumia either 1 hour au 15 kama nimeangalia kwenye 4 hour. 15 wakati mwingine inaonyesha vizuri zaidi. Lakini hata tukiminya hapa 1 hour utagundua kwamba imecut hapa. Kwa ilivyo cut tu hii eneo ilitengeneza ile highest kule. Tafuta entry, tunarudi chini like that. Sasa tuangalie kwenye 15, inaweza kaonyesha structure vizuri zaidi. Hapa ndipo ilipo cut kwenda juu. So we have our OG again hapa and the lowest E hapa, and this called, we have OG 1 and 2. Sasa sorry, tuliona jana kwamba kama ukichora hivyo 100 level yetu ni hapa, which I like to mark it as blue. Kwa hapa ndipo ambapo tungeweka order yetu, tungeweka limit order, buy order, kwamba when the price reaches this price tuna get in. Sasa mimi kwa taratibu wangu at this level, kwanza kama nilivyoeleza jana, stop loss yetu tungeiweka, kwa sababu hapa ndo tunaingia, stop loss yetu tungeiweka below hizi structures ambayo tumeona price ikifika hapa mara nyingi ilikuwa ikireject. Kwa hiyo stop loss tungeweka hapa down. Kwa hiyo hapa tungefika hapa 5% of our account ingeingia hapa kwa principles ambayo mimi naitumia. Kwa hiyo hapa 5% tungekuwa in. Lakini I don't trade only 5% of my account, kwa sababu capital ukiwa nayo ndogo unaweza ukajikuta tu unakula tu dola 50, dola 50, dola 60 ndo mambo yako basi. Kwa sasa for me to get more money I risk a bit more. Sasa risk sio kwamba kurisk tu blindly, I risk with information. Natumia vitu kama viwili kunipa confidence zaidi, kuingiza trade zaidi. I use mostly two big confirmation. The first confirmation inaita head and shoulder. Sasa head and shoulder ni kwamba unakuta kwa mfano kama market inaenda juu, labda entry yangu imekaa pap then pap then pap, kwamba hii market imenipa opportunity ya kwenda chini kama ambavyo nimeelezea kwamba labda tuna something like this, ikakati hapa pap, hivyo kati hapa, then market ikanipa entry somewhere here. Kwa hiyo hapa tuseme ndo 100 level. Kwa hiyo ikiwa entry hapa ndo nimeweka sell limit kwamba ikifika hapa ianze kushuka chini, lakini kumbuka stop loss yangu itakuwa huku juu above 161 kama mnakumbuka 0.8. Sasa between hii 100 level na hii 161.8, hapa katikati I'm looking for a structure ambayo itanipa confirmation mimi ya kusell. Sasa structure ya kwanza inaitwa head and shoulder. Unaweza kaandika tu kama una notes unaweza kaandika tu H and S, head and shoulder. Head and shoulder manake unapata kitu kinachofanana hiki kwamba market imeenda fanya mambo yake ikarudi, alafu ikatengeneza kitu kama hiki tena kilichozidi, alafu ikarudi, alafu market tena ikafanya kitu kama hichi then ikarudi. Kwa market kinitengenezea shoulder, this is left shoulder, so you can call it a left shoulder. Then ikinitengenezea hii head kama mwili ulivyo tu kwamba tuna shoulder ya pembeni kushoto, alafu tuna kichwa, alafu tuna head, tuna right shoulder. Ikinitengenezea kitu cha namna hii, hii inanipa confidence zaidi. Kwa hapa naweza nika risk saa ingine hata 50% of my account, or even I don't calculate. I get in completely. It's quite a risky, but kwa sababu imenipa confirmation kubwa, hapo wanaingia kwa ujasiri honestly. Au kama ni buy limit inakutengeneza inverted head and shoulder. Kwa hiyo unakuwa na kitu cha namna hiyo kwamba market imeenda imetengeneza kitu kama hichi, alafu tena imetengeneza kama head hadi hivi, tena imetengeneza right kama hivi. Kwa hiyo unakuwa na head hapa, unakuwa na head hapa, alafu unakuwa na left shoulder ambayo ni inverted, ndio maana tunaita inverted head and shoulder. Then tunakuwa na right shoulder. Kwa hiyo inaweza ikawa ina structure ya hivi, kwa hiyo inamaanisha structure hivi itatokea kama wewe umeweka sell limit kwamba ikifika maeneo fulani hapa usell. Then structure namna hii itatokea, utaiangalia structure namna hii kama kitu kinaporomoka chini, then you're looking something like this kukupa more confirmation. Kumbuka at 100 level you just get in, kwa sababu market inaweza geuzia hapo hapo. Tuliona mfano jana market imeenda tu imegusa tu entry yangu ikachukua ikaondoka. Sasa pale huwezi ukaingia massive sana, lakini ikikupa structure kama hii unaweza ukaongeza risk. Unaweza uka risk 20% of your account or even more, kwa sababu there is very minimal possibility ika violate. Sasa I'll give you examples in the real thing. A good example ni hii. A good example ni hii tulikuwa tunaiangalia hapa. This is GBP USD. Unaona? Ilipofika hapa tumeingia kwa 5%. Lakini ukiangalia hii kitu, naam.
Sorry, before you proceed, your structure ya, for example, on your downtrend, your head and shoulder, what if it formed before haija reach ile 100 level? Do you still get?
I don't get you.
Au unasubiri mpaka inatakiwa iform wakati imeshafika kwenye ile between that 161 and 100?
I don't get it. Yes, that is the principle.
Okay.
Head and shoulder, tukiamua tu kuingia kwenye chart humu tuanze kutafuta head and shoulder, tutazikuta nyingi.
Okay, sawa. Yes.
Na sasa zingine ni danganyifu kweli kweli, utaingia itaenda OP. Yaani imetengeneza head and shoulder kabisa, lakini itakupiga vibaya mno.
Sure.
Kwa hiyo head and shoulder ambayo mimi na trust ni ile tu iliyo form between 100 level and 161.8, kwa sababu that is an area ambayo mimi na expect market kuturn. Kama hivi ambavyo hapa nilikuwa najua kwamba inaenda hivi, this is an wave, nilijua ikifika hapa 100 naweza geuzia hapa hapa, au between this area and my stop loss ambayo iko below 161.8 inatakiwa inipe confirmation hapo mimi ya kunyanyua juu.
Yes. Okay.
Kwa I don't trade just head and shoulder. I trade head and shoulder that is formed between 100 level and 161.8 or between hiyo 100 level na my stop loss.
Yeah, sure, nimekupata.
Kwa hiyo ukija hapa kwenye hii, alright, you're welcome.
Thank you.
Ukija hapa kwenye hii GBP USD utaona ili ikaporomoka ikafika kwenye 100 level hapa, ikachukua ikajifanya inapanda, afu ikashuka. Kwa mfano hapa mimi nilikuwa nimeshaingia 5% hapa, ningetulia zangu. Ukija ikatengeneza hapa ka kwanza ikarudi. Unaona what ilifanya? Ikatengeneza hii kichwa ikarudi. Alafu ikatengeneza hapa. Sasa mimi kuna namna nyingi. Kuna ambaye anaweza akasubiria hapo. Kwa principle ya head and shoulder unatakiwa usubirie hapa i break. That's the principle of head and shoulder. Hii tunaita neck. Unaona hii line hiyo unganisha hapa. Kwa hiyo from this point to this point, hichi kichwa kilipo hichi, hizi baa zake mbili hizi unapounganisha ndio unaita neck. Kwa hiyo principle ya head and shoulder unatakiwa usubirie hii point i break. Kwa hiyo inamaanisha iki break hapa unaweza kaingia massive. Lakini mimi kwa experience yangu nikishaona hii head, shoulder huku imeshatengenezwa, ikatengeneza head na iko within ili eneo, mimi najua tu hii tayari head and shoulder. Kwa hiyo inapotengeneza shoulder ya pili hapa, mimi huwaga najilipuaga haya maeneo. Nitakuonyesha trade ambazo of course nimeshachukua profit. Nitakuonyesha trade ambayo nimeingia leo nimeongeza. Na tangu nimeingia hapo, of course moja nimeituma kwenye group lakini nyingine sikuisema. Imetembea pips 100, 100 kama na mbili hivi toka kwenye shoulder kama hapa Euro CAD. Kwa hiyo nimeingia, nimetoka tayari, nimeshachukua profit. Kwa hiyo mimi kianza kutengeneza tu hii hapa pili, mara nyingi tu nitawaambia sasa kitu kingine. Kuna kitu hapa kama unaona imetengeneza red imeshuka chini, alafu kijani inapanda juu. Hii kitu zikiongozana hivi kwamba moja imeshuka chini nyingine imepanda juu, tunaita railroad track. Yaani kama ile reli ile railroad track. Hii mara nyingi inaonyesha kama kitu kinaenda chini, mara nyingi inaonyesha kwamba ina turn. Ndio maana niliwaambia kuna umuhimu sana wa hizi candle, kutumia candle. Kama unakumbuka our first lecture niliwaambia hizi huku tofauti hizi huku juu kwamba tuna bar chart, tuna candlestick, tuna line charts, lakini nikasema preferably we will use bar chart because it gives more information. Sasa I won't give you so much information of which they are useful but I don't use them. Of course I know them because ndo nilikotoka. Nimejifunza elimu nyingi sana. Mwisho wa siku nimekuja kustick na vitu ambavyo vinafanya kazi tu, na mimi nawapa vitu vinavyofanya kazi tu. Okay. Kwa hiyo when you come to this railroad track, this works a lot, works so much, works often in the market. Mara nyingi ukianza hata kutrace hapa sehemu ambayo imeleta railroad track, mara nyingi kwa mfano kama ilivyofika hapa, ilivyotengeneza hii hapa kijani kwenda juu, red kushuka chini, naona mporomoko ulivyo. Kwa mara nyingi inaonyesha kwamba imefika sehemu fulani inarudi. Kwa hiyo mimi hapa shoulder ya kulia, mfano hapa mimi ilivyotengeneza hii hapa tu, mimi hapa ningeingia hapa. Alafu sasa ningeingia massive, sio 5% again. To me hapa ningeingia 10%, 20% or even 50% of my account. It depends na account hiyo ina shilingi ngapi. Kwa sababu inakuwa na very high confidence. Now ukiangalia from this shoulder ya kulia market mpaka hapa tu, unaweza ukanisomea hizo pips hapo, utagundua pips hapo ni 227.
Sasa pips 227 ukiingia massive, ukiweka tu labda one, ukiweka moja kwenye volume pale, kwa maana ya kwamba kila pip ikupe $10, which I often do that. Ikitembea hizi pips 222 ambayo imetembea in 2 days, maana hii ni 2 days, umeshatengeneza $2,000 hapo. Just one click imetengeneza $2,000, mshahara wa mtu kabisa ambaye amekaa anafanya mwezi mzima kazini. Kwa hiyo that is one of the confirmation. Labda tuangalie confirmation nyingine, GBP USD, tuangalie GBP JPY. Nafikiri hiyo head and shoulder tumeiona, nataka tuangalie mfano mwingine. Okay, tuna hii hapa GBP JPY. Haya, nitaondoa hii tuwachanganye, tarudi tena, nataka niwaonyeshe head and shoulder. Haya, tulitengeneza hapa opportunity ambayo tunaweza tukatumia hata 1 hour kuona opportunity kwamba tuna okay, tungeweza kuanzia huku chini, lakini sasa tukianzia huku chini itatupa take profit very far, which to me I see it could be unrealistic kuweka very far. Kwa hiyo naweza nikaianzishia tu somewhere kwenye bode badala ya kwenye wiki, naianzia kwenye bode hapo ili tuwe na some realistic position. Okay. Sasa ukichora hiyo, hii ni opportunity. Tumeiona opportunity imetucreatia. Ilivyotoboa this level as usual, ilitutengenezea nini? Ilitutengenezea opportunity. Kwa hiyo tunaenda kwenye 15 minutes kuona entry pale. So tunarudi pale, tuchana na hii hapa ya pili, tutaiangalia hiyo. Kwa hiyo hii tupa entry ya kwanza. Sasa hii ukiangalia kama kawaida, stop loss umeiweka below 161, kama mmeona hapa nimeweka hapa pa, maana hapa ndio ilipotobolea. Kwa hiyo nimeweka hapa pa, nikaleta hapa, nikaleta pale. Ukiangalia 161 ndio hii, umeweka below stop loss yako. Ukiangalia hii ina shoulder kulia, ikapiga hivi chini, ikatengeneza shoulder ya kushoto, sorry, shoulder ya kulia. Kwa hiyo head and shoulder. Lakini ukiangalia pia hii ilivyofika sehemu fulani huku juu ilitengeneza tena entry nyingine ambayo you could use to get in. Ikatengeneza OG to 1, 1 to 2. Ukiangalia hii 100 level hapa ilitengeneza head and shoulder before 100 level. Ilitengeneza shoulder ya kushoto hapa, ikaja ikapiga kichwa head, ikatengeneza shoulder ya kulia. Kwa hii inakupa confidence hapa you can get in. Sijui kama ina make sense. Okay. Kwa vitu vya namna hiyo. Sasa niwaonyeshe kitu kilicho happen leo ambacho nimekitumia na nimetengeneza pesa. Euro Audi nimetuma mule kwenye nani? Euro Audi ni kesi nyingine, sio head and shoulder. Ni kesi ya double top ambayo nitawaonyesha. Lakini kuna Euro CAD. Hii Euro CAD market, tuna zoom in hadi mwisho, tuna zoom out like that. Tunaona market ipo pale juu kabisa. Kwa opportunity yetu ni kwamba tuna check kuanzia pale juu, tunarudi hapa chini, and we click there like this. Kwa we know kwamba hii market it has a long way bado kwenda mpaka somewhere down here. Okay? Lakini the moment ime cross this area ilitupa opportunity. Ilitupa opportunity. Okay, tunarudi sasa huku 15 minutes. Like to use 15 minutes. Tuone entry. Kwa tunarudi pale tulipochora ile nani yetu, structure yetu hii hapa kama tunakumbuka.
Kwamba hii inatakiwa iguse the lowest point, na this one hapa dot and this one here. Kwa hiyo imecut hii area. Kwa hiyo tunatafuta sasa entry. Tukaona hapa imetoboa, lakini haitupi mwendelezo wa OG to 1, 1 to 2, 2 to 3 kwenda juu. Hamna, haijatupa. Kwa hiyo we are waiting until we get that structure. Okay. Kija hapa mtu anaweza akasema okay, hii hapa inafanana, lakini ukiangalia hii ukipiga hapa 1 to 2 labda, okay, kwanza hii imekuwa violated na hii lower. Kwa hiyo inamaanisha hapa utakiwa ulete hapa this upeleke pale juu, of which sasa hamna mwendelezo wa kupeleka 3. Kwa hiyo bado hiyo haijakupa entry. Kwa hiyo hapo bado you are still waiting for the market to give you an opportunity. Utakuja kugundua kwamba market ikatoa opportunity hapa, na hii ilikuwa jana nafikiri ndo nikaiona. Kwa hiyo ukiangalia hapa utagundua kwamba tulikuwa tuna OG, nafikiri nilicholea somewhere here. Na kwa nini nilicholea hapo? Kwa sababu kwanza nilikuta market imeshatembea vya kutosha. Kwa hiyo ukiangalia hapa nilivyochora hapa OG to 1, 1 to 2, kumbuka hapa natafuta entry ili ni sell. Nikaja kugundua kwamba inaniambia kwamba 100 level ni this area. Kwa hiyo mimi wakati ninachora nafikiri nilikuta market iko somewhere huku juu. Niliamua kuingia huku juu, nika sell the first position. Nafikiri account history ipo hapa. Naweza nikaonyesha account history. Euro CAD. Yeah, this one. Kwa nilisell at price 1.52 056. This was my first entry. Kwa 1.52, nataka nionyeshe kilichotokea 1.52 056. Okay. So niliingia hapa kwa my first entry. Kama ambavyo umeona hapa 100 level ni hapa, lakini kwa sababu sikuwepo wakati 100 level inatimia, nikaingia pale juu, kwa sababu still my stop loss was above this 161. Kwa hiyo nilikuwa nina red hapa juu, au unatakiwa uweke hapa red hapa juu. I just take you through the trade ambayo nimeshai close. Okay, kwa hiyo stop loss iko pale juu. Kwa hiyo nikaingia hapa kama kawaida, hapa nikaingia na 5% risk. I didn't take more than that. Lakini ukiangalia hii mtindo ilikuwa imekuja tayari hapa imeshatengeneza hii umbo, ikawa imetengeneza hapa kama kichwa, nikaiona inaporomoka, ikaporomoka hadi hapa, nikaona kabisa imetengeneza kichwa na hii tayari ni shoulder ya kushoto. Kwa hiyo nikajua tu around this area inaweza ikanipa entry tena. Sasa kwa sababu nilikuwa na position nyingi, sikuweza kuingia position very massive. Nilichokifanya nikaingia zero card, where are you? Okay. Kwa hiyo nikaja nikaingia 1.5173. Kwa hiyo price ya pili nilikoingia, I will turn this into something like this, then parameters 1.51 736. Kwa nikaingia hapo kama unavyoona Hapa ndo nilipoingia mara ya pili. Kwa nini? Kwa sababu nikaona tayari imeshatengeneza head, ikawa imetengeneza bega la kulia. Kumbuka itengeneza hii green, ikatengeneza na hii red kama zinafuatana hivi. Kwa hiyo red road track ile niliyoisema. Kwa hiyo hapa nikaingia hii position. Kwa hii position moja tu tangu hapa nimeingia, kama unaweza kuona mpaka sasa hivi imetembea pips ngapi? Pips 86. Ndio ile iliyotengeneza dola 61 hapa. Position moja tu niliyoingia hapa. Na of course inaenda mbali, inaenda chini. Lakini market is all wewe unavyotaka kufanya. Kwa sababu ndo nimerudi kwenye market, naenda nayo taratibu. Kwa hiyo mimi nimetoka hapa, nimetake profit hapa hizi pips kadhaa, lakini I could get in again and stuff like that. Kwa hiyo hiyo ndo head and shoulder. Kunipa more confidence to get in with more position. Sawa? Na naweza nikatoa mfano mdogo, kuna trade ambayo of course bado market inayumba yumba nayo, lakini I'm very confident with this trade, kwa hiyo bado nimeiacha na nitaiongezea position kama ni USD CHF. Unaweza mkaona market imechafuka hapa. Hizi ni position nilizoziingiza kwa wakati tofauti. Hii market nimeanza nayo mbali kidogo, wiki iliyopita nafikiri Ijumaa hii. Na what happened ni hizi waves ambazo ni nyingi kidogo. Ni hizi waves ambazo ni nyingi kidogo. Sasa hapa ni introduce kitu fulani. Kuna kitu kinaitwa hii ambayo tumekuwa tukipima kwa kutumia tunaita extension. Kwa maana tunaweka, tuna draw. Mwingine anaweza akaniambia kwa nini naruka hizo zingine zote. Hii tunatoka hapa ni original, the lower tumeona hapa inayofuatia ni hii, because this is 1, this is 2. Lakini ikatengeneza opportunity tena again, because this is 2, this is 2, 3, this is 4, this is 5. Okay. Lakini hii pia opportunity ya 3, 4, kuelekea nani, unaona imeshakuwa taken out. Yani profit ishafikiwa. Lakini market ikatoboa tena, ikatoboa tena hapa chini, ikarudi hadi pale. Kwa hiyo tunaita kama hapa tulitoka 3, 2 to 3, then 4, then 5, kama mnakumbuka jana counting, then this is 6. Kwa hiyo tuna 6 hapa. So 5, 6, 7. Kwa hiyo hii opportunity bado haijawa fulfilled. Ndio hii ambayo nina struggle nayo hapa. Lakini ukiangalia hii market, ndio kuna kitu nataka ni introduce hapa. Tunatumia muda wote ni hii kitu tunaita Fibonacci expansion. Lakini kuna kitu kinaitwa Fibonacci retracement. Sasa ukishachora hii Fibonacci, kwa mfano hapa huku iliposhuka huku chini tulicholea kwamba this comes to this place, then this one comes here. We are expecting this market not to exceed 161.8. Of course hizi stop loss zangu ni kwa sababu nimeziingiza massive one, ndo maana sikuweka mbali sana, lakini I can put them at least above this area. Okay. Naona free, stay with free. Okay. In 10 minutes mark nani, mark, hii nani recording inakata. Watu wa Zoom wanataka nilipe hela. Kwa hiyo ngoja niharakishe. Sasa hii nani Fibonacci retracement unapima hapa hadi hapa. Sorry, nime copy the wrong one. This one is the Fibonacci retracement. Kwa hiyo unapima hapa market ilipoanzia hadi market ilikofika, the lowest au the lowest to the highest. Sasa unaona hapa imechora 61.8. Hizi za njano hizi ndo ambayo hiyo Fibonacci retracement. Market mara nyingi ikiretrace inarudi 61.8. Ikifika hapa 61.8 mara nyingi itaporomoka. Kwa hiyo this market here ilipo lazima itaporomoka, na itaporomoka big time. Ndio maana unaona hapa mimi nimeweka crazy crazy amount of trades, kwa sababu pale ambapo ina collide hii Fibonacci retracement alafu ikacollide na hii hapa Fibonacci extension tunaita golden zone. Yaani eneo ambalo linakuwa lina multiple confirmation. Kwa hiyo ukiwa na multiple confirmation you get more confidence. Kwa hiyo hii eneo I am expecting a massive drop here anytime soon. Here anytime soon. Sasa labda nimalizie kwa sababu nina dakika kama 8 hivi. Hii mara ya kwanza kabisa niliingia hapa, kama mnaona hapa chini hapa na hii 0.04. Hii niliingia kwa sababu ndo 5% kwa stop loss iko juu kama mmeiona kule, nimeweka stop loss zangu za awali mbali sana kule juu. Kwa hiyo ilikuwa na mapips mengi stop loss. Kwa hiyo nikaweka hii 0.04. Lakini market ilipofika mitaa hii hapa around 123 ambayo haijafika 160, ilinitengenezea shoulder ya kushoto kama mnaiona hapa, ilinitengenezea shoulder ya kushoto, ikatengeneza kichwa, ikatengeneza shoulder ya nani. Hapa nikaingia some more trades. Sasa kuna kitu ambacho nataka niwaelekeze hapa. Kuna kitu kinaitwa double top. Hiyo ndo confirmation ya pili ninayoitumia. Hizi dakika 7 zitanitosha tu kumaliza hii. Hapa nafikiri tumeelewana. I will erase this. I will erase this. Kuna kitu kinaitwa double top au M. Unaweza kaita M au double top. Market inafanya hivi, inarudi, alafu inapanda tena, inarudi. Of course most of the time market itatengeneza hii ya kwanza, tunaita the first leg itatengeneza mara nyingi inakuwa juu zaidi ya the second leg, something like that. Au kwa chini inatengeneza something like this, then something like this, then inaenda juu. Hizi ndio confirmation mbili ambazo tunatumia, head and shoulder na hizi either double bottom au double top. Sasa nionyeshe mfano wa hiyo double top alafu tuishie hapo kwa sababu hii nani. Sasa ukiangalia hapa, hii ilinitengenezea mara kwanza head and shoulder, nikaingia some massive. Lakini later ikanitengenezea hichi kitu hapa, afu ikaporomoka. Sasa hii kama unavyoona hapa, sorry, nafikiri hamuoni. I'm back here. Kwa hiyo ilinitengenezea mara kwanza head and shoulder. Ilinitengenezea mara kwanza head and shoulder. Taking this out. Nikaongeza position, lakini ikatengeneza hichi kitu hapa. Kwa hiyo ilitengeneza kama M, kama mnaweza mkaona hapa wote. Tap, tap. So this is M. Kwa hiyo ikanipa confirmation zaidi. Ndio maana unaona nikaingiza massive again. Ikaja ikatengeneza hii. Sasa kuna vitu vinaitwa pia triple top. Kwa hiyo ikatengeneza kama tops zingine hapa. Lakini this was days before. Jana ikatengeneza tena double top hapa mbili. Kama unaona hii M. Kwa hiyo ikanipa confirmation tena. Nikaongeza position tena. Sio hivyo tu, leo maana hizi hapo unavyoziona hizi nyeupe hizi ni separation of time. Hizi ni days. Hii ni jana, market imecheza hivi jana. Market imecheza hivi juzi, leo imecheza hivi. Leo ingawa market ilinidanganya kidogo, lakini leo hapa ikatengeneza hii hapa ya kwanza, ikatengeneza na hii hapa ya pili. Kwa hiyo ni kama ilinitengenezea M hapa. Hivyo tengeneza hii M, ndio maana niliingiza hizi position mbili hizi. Lakini market wanafanya nani manipulation sana. Kwa hiyo wakapiga hii juu ili wawatoe watu. Hii market inashuka chini, itaporomoka vizuri sana chini, lakini wanapiga hivi ili kuwatoa watu na ina far distance. Kwa hiyo hiyo ndo double top. Labda nitoe mfano mwingine wa double top. Mfano mwingine wa double top nafikiri GBP JPY. GBP JPY, where are you? This one. Yeah. Hii hapa. Mara ya kwanza hapa kwenye 100 level ilitengeneza shoulder ya kushoto, ikatengeneza head, ikatengeneza shoulder ya kulia, ikaondoka. Lakini ikarudi tena, ikapiga tena kwenye hapa 100. Kwa hiyo hizi unaziona hizi mbili ni double bottom, au unaweza ukaweka ni W kubwa. Unaona inatokea huku first leg, Karudi second leg. Kwa hiyo ikikupigia kama hivi hapa, yani hapo unaingia massively to me now. Na wewe mtu unavyoenda kutrade utaona, lakini to me I get in massively areas like this. Na unaweza uka appreciate nilivyopiga tu hapo, unaweza ukaona pips iliyotembea. Yani nilivyotengeneza hii tu leg ya pili, angalia pips ilizotembea. Imetembea pips 270 na 280 au 278. Sasa 278 ukiweka tu 10, kwa mfano mpiga massive umeweka kwamba $10 per pip, inamaanisha hiyo ni dola 2800. Sasa nina dakika 3, siwezi nika introduce something new. Nimetoa hiyo kwamba confirmation unafanya, unatumia hizo, ila kuingia unaingia tu kwenye 100 level. You don't wait for any confirmation. Kupa confirmation you get in more. Labda niruhusu maswali kwa dakika hizi mbili kama kuna eneo mtu ambao hajaelewa. Kuna mtu hajaelewa mahali? Hello?
Halo, tuko pamoja.
Naam. Kuna mtu hajaelewa mahali?
Mimi nimekuelewa, nadhani baadhi ya vitu vichache nyuma, kwa sababu nilikuwa na network issue kidogo, nadhani nitaangalia recording, lakini kwa mbele hapa nimekuelewa.
Okay.
I'm good.
Sawa. Basi mimi niwatakie usiku mwema, maana muda umeshaisha wa kurekodi kwa free. Wanataka tulipie.
Okay, sasa mami, nilikuwa na proposal.
Haya, ngoja basi nisimamishe hii recording.